Gwantagwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga everybody. It's Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Yes, habari gani mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni time nyingine ndani ya Top Level TZ na mimi Ngovi Zidoni mnyama mkali. Sasa kitu ambacho nimekuja nacho time hii ni kitu ambacho kinahusu wanamuziki wawili wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hapa namzungumzia Nandy na Billnass. Ni watu ambao wako na mahusiano ya kimapenzi muda mrefu sana, ilisemekana semekana, lakini hapa karibuni watu wakaja kujua kumbe ni kweli hawa watu wako kwenye mahusiano mzee. Sasa kama unavyojua kwamba watu hawa bwana, wiki moja iliyopita waliweza kuvishana pete bwana kwenye show ya Homa ambayo ilikuwa ikifanyika na ETV, show ile ambayo waliweza kuvishana pete na watu wengi sana kuweza kuwa bless kwa tukio lile ambayo vile limekwenda. Kama unavyojua ni watu ambao wamepitia kwenye changamoto nyingi sana, watu ambao wamepitia kwenye mambo mengi sana. Nakumbuka kuna kipindi fulani, kuna clip fulani hivi ambayo iliweza kuvuja, watu wengi sana kuweza kumind na kile kitu ambacho kimetokea kwenye tukio lile ambalo lililuka sana kwenye mitandao ya kijamii, lililuka sana sana na lilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi kuweza kama kucomment vibaya sana, na wengi wao sana wakimshutumu sana kama Billnass ndo kama amefanya mchongo mzima ile video kuvuja. Sasa imeenda imeenda, lakini hapo katikati kama ngoma ikaonekana kukata hivi, yani ilionekana kama hamna connection tena ya watu hao wawili, lakini ili watu wakajua kama atakuwa kama wamekaushiana hivyo wameachana. Lakini mambo ambayo yameibuka hivi karibuni na kuvishwa pete inaonyesha kabisa kuwa hao watu wako wote, na dalili za kuvishwa pete watu wengi sana wamezibrace kutokana na ile tukio lao ambalo liliwahi kuhappen kinoma noma hapo nyuma. Kwa hiyo watu wengi sana wamewabrace kwa kitu ambacho wamekifanya, kwa sababu ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano tayari. Kwa hiyo bila kufanya vile labda ingekuwa haiko poa kabisa, kutokana na vitendo ambavyo viliendelea kwenye mitandao ya kijamii hapo awali. Sasa ni time ambayo watu wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ukiangalia picha ambazo anaziposti Nandy na zile ambazo Billnass huwa anafanya sasa hivi, unaonekana kama kuna dalili fulani hivi ya washikaji kuja kufunga ndoa hivi karibuni. Kama unavyojua bwana, Nandy jina lake halisi anaitwa Faustina na Billnass jina lake halisi anaitwa William bwana. Sasa watu hawaelewi hapa katikati picha ambazo zinakuwa zinapostiwa na mwanadada Nandy, watu hawaelewi kuna kitu gani ambacho kinataka kutokea hapa. Kama unavyojua kuwa picha ambazo Nandy anaziposti sasa hivi kwenye Instagram na Facebook inamuonyesha akiwa amevaa staili fulani vya Kiislamu sana. Sasa ukiangalia kwenye picha utagundua labda kuna tukio ambacho inasemekana, na kwenye watu wa karibu kabisa ambao tumezungumza nao ambao wanahusiana na Nandy na Billnass, inasemekana kwamba hawa watu wawili wanataka kufunga ndoa ya Kiislamu yani. Yaani inataka kupigwa ubani pale wa Kiislamu. Sasa wamefikiria pale kati Faustini pale akichange ataitwa nani? Ataitwa Amina ama nani? Na Billnass pale kama unavyomuona hapa na kanzu yake. Tutamhitaji Abubakari ama nani? Kutokana na vitu ambavyo vinasemekana kama watu hawa bwana pamoja na tukio ambalo limetokea la kuvishana pete, lakini wanataka kuingia kwenye ndoa moja kwa moja. Na kwenye ndoa moja kwa moja hiyo inasemekana kama wanataka kuingia katika ndoa ya kufunga ndoa ya Kiislamu. Kama ambavyo naona mwanadada Nandy sasa hivi inasemekana kwamba anafanya mazoezi sana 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 ya kujifunza jinsi ya vitu fulani fulani vya imani ya Kiislamu, na Billnass naye ni mmoja kati ambaye mtu ambaye anafanya vitu hivyo ya kujifunza vitu kadhaa kadhaa kwenye imani ya Kiislamu, ili mradi watakapoingia kwenye ndoa wawe kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavijua vizuri sana. Kama unavyojua sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Labda Binandi bwana ataka kampigie futari bwana shehe mpya bwana William aka Abubakar. Watu wengi tunasubiria kuona picha, lakini watu wengi wanadisi kama hao mastaa wasanii wengi sana wakishaingia kwenye ndoa kama wanaingia kwenye ndoa sana sasa wakifunga hizi za Kiislamu, lakini kama anakuwa hazidumu hivi. Watu wameshuhudia kwenye ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya watu kile kilichotokea, na watu wengi sana wakichukulia na ndoa nyingi nyingi ambazo zimetokea sasa hivi. Lakini moja kati ya watu ambao sasa hivi pia wamefunga ndoa ya Kiislamu ni Rose Ndauka. Ni moja kati mtu ambaye amefunga ndoa hivi karibuni naye ya Kiislamu.
Na watu wengi wakamjaji sana ile ndoa vile ambavyo ilivyo, kutokana na Zinauka ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana, na kwao inavyosemekana ni wale ambao dini ya Kikristo imesimama vizuri sana. Kwa hiyo watu wengi waliongea inakuaje kama hivi, lakini sasa hivi watu wanategemea kuona kitu kingine kwa Nandy na Billnass na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Billnass kanzu nyingi, Nandy naye anapiga mitandio mingi sana kama unavyoona hapa. Kwa hiyo watu kuna kitu ambacho wanakiangalia labda kinaweza kutokea kweli, kama itakuwa kweli ama ni aje. Tutamuona Nandy na William kama ambavyo inasemekana. Sasa hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinasemekana kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana nikaamua nikuletee kama kuna mipango fulani ambayo Nandy na Billnass kufunga ndoa lakini kwa imani ya Kiislamu. Hivi ni vitu ambavyo vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Top Level TZ, nijue kama Ngovi Zidoni, mnyama mkali. I love you.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.